Nashukuru sana mwanahabari wetu William Makos kwa hiyo taarifa. Mtazamaji, kwamba kucheleweshwa kwa fedha za kustawisha maeneo bunge ndicho chanzo cha idadi kubwa ya wanafunzi werevu kutoka jamii zisizojiweza kukosa kupata elimu, wakati huu ambapo heka heka za wengi kujiunga na shule za sekondari zinaendelea pamoja na muhula wa kwanza. Wakiongea katika shule ya upili ya St Matthews mjini Busia wakati wa kupeana hundi za zaidi ya shilingi milioni 18 kwa shule kadhaa za upili, msaidizi wa mbunge wa Matayos Pascal Pade na mwenyekiti wa CDF eneo bunge la Matayos Stephen Ojwang wanasema kwamba asilimia kubwa ya pesa za maendeleo, pesa ambazo zinastawisha maendeleo katika maeneo bunge ni za CDF na hivyo pana haja ya fedha hizo kutolewa kwa wakati. Hata hivyo, baadhi ya walimu wakuu waliopokea hundi hizo wamesema kwamba licha ya kucheleweshwa zitasaidia pakubwa kukamilisha miradi ya ujenzi, huku wakipongeza mbunge wa Matayos kwa kujitokeza na kutoa hundi hizo.
So the check for 2.9 million for completion of the lab.
Tuko hapa katika shule ya St. Mathias ambayo ni baadhi ya zile shule ambazo zimepokea hundi za zile pesa ambazo NGCDF Matayos zimetoa kwa miradi yote ni shilingi milioni 18,126,154. Tumeanza na St. Mathias, tukapeana Brumba Police Post, tukapeana Sukulu Primary School na finally tukapeana Buyosi Secondary School. Unajua pesa hizi vile huwa zinatoka kule head office NGCDF. Sasa tukicheleweshwa kule lazima hapa pia zichelewe. Impact obviously, kwa mfano madarasa zikichelewa, madarasa watoto hawapati nafasi ya kutosha, lakini tunashukuru Mungu kwamba yamekuja, amini pesa zimekuja na wanaendelea kufanya kumalizia hizo classrooms na watoto waendelee kuzitumia.
Pesa hizi ingawaje zimechelewa, najua si mapenzi ya Mheshimiwa Odanga. Sote tumesoma katika vyombo vya habari vile wameshinikiza serikali ili iweze kutoa hizi pesa. Pesa zinapochelewa, basi miradi ya shule pia inakwama, na kwa hivyo wanafunzi wanakosa kufaidi kutokana na miradi ambayo ilikuwa imenuiwa. Na tunafikiri miradi yote ambayo ilikuwa imekwama itakwamuliwa na kuanza kutekelezwa mara moja kwa manufaa ya wanafunzi shuleni.
Na shida tu, changamoto ambayo tumekuwa tukipata ni pesa kutoka katika Treasury kufika katika eneo bunge. Hapo ndipo kumekuwa na changamoto. Mara mingi pesa zimekuwa zikichelewa, na hata zikija zinakuja nusu nusu, ambapo inakuwa ngumu kuleta pesa zote katika mradi.
Pesa za kulipia shamba ya shule karibu eka 2, na tunashukuru mheshimiwa kutumalizia hayo malipo. Tumai kwamba hiyo shamba tutaiweka kwa kasi nzuri, ujenzi, kulima na kadhalika. Na wakati huu wanafunzi wameingia kwa shule, najua pia tunatarajia pesa ya CDF bursary, lakini sio mapenzi ya CDF committee kuchelewesha pesa. Pesa zimechelewa kutoka serikali.
Mtazamaji, na kwa sasa na kuelekeza viwanjani ninapotinga shughuli nzima ya Nuru ya Nyota.